Inaitwa River Yala, Mr. Speaker. Watu wengi walikuwa wanapatikana pale kwa gunia, Mr. Speaker, na mkubwa wao, Mr. Speaker, alikuwa ni Matiang'i, Mr. Speaker. So mimi kama moja kama wana wanasema Matiang'i is dangerous kuliko William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Nitaongea hiyo bila uoga, Mr. Speaker. Kati ya Ruto na Matiang'i, nani akona utu? Ukiangalia sura yao, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukiangalia sura yao jamaa, Mr. Speaker, utaangalia sura ya Matiang'i na sura ya William Samoei Ruto. Eri William Samoei Ruto atakuwa na utu kidogo, Mr. Speaker. Sio nadanganya, Mr. Speaker. So siasa ni hesabu, Mr. Speaker. Nakumbuka 2022 baba yangu Raila Amolo Odinga aliuza sera zake, akasema kwa serikali yake kila kitu inakuwa free, atakupea 6000, analeta beba care. Lakini kila mtu mwenye anapumua anajua in 2022 mwenye alishinda kura ni Honorable Raila Amolo Odinga. Watu wa Mount Kenya walipiga mahesabu zao, wakamuibia kura, Mr. Speaker. Wakapea William Samoei Ruto ambaye walikuwa wanasema William Samoei Ruto ni mtoto wa nobody. Ruto hajui Nairobi, Ruto amezaliwa Shago, Mr. Speaker. Wakaona kati ya Raila Amolo Odinga kuwa president miaka 5 na William Samoei Ruto akuwa president miaka 10. Wakaangalia William Samoei Ruto ni akili yake haijakomaa sana. Wakaona mwenye atatolewa rais ni William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Wakachukua Martha Karua ambaye alipea Raila Amolo Odinga kura tatu. Kura yake ilikuwa kura yenye Martha Karua alipea Raila Amolo Odinga ni kura ya mfanyikazi ya nyumba yake ambaye Martha Karua mwenyewe hakupiga Raila Amolo Odinga kura, hakumpigia. Kura tatu yenye alimpigia ni kura ya maid, kura ya soja na sa.